Tunakikumbuka. TAJIRI akiwa motoni alipata nafasi ya kumwona Lazaro na kumtambua. Wangapi wanakumbuka? Na akasema mtume Lazaro achofye kidole chake kwenye maji, angalau anidondoshee tone moja. Tunakumbuka. Alafu Ibrahim anasema ulikuwa na nafasi duniani, kama hukuitumia huku kila kitu kimeisha. Umewahi kufikiri upo mbinguni? Umewahi kufikiri umepata nafasi ya kuingia mbinguni na umejiandaa kuzunguka kiti cha enzi ukiimba Hosana, alafu mtoto wako uliyemzaa yupo motoni, anaita mama, ulininyonyesha, ulinibeba miezi 9, nihurumie. Niko hapa nateseka, nihurumie. Fikiri unawezaje kuendelea kuimba Hosana? Usijaribu kufikiri hivyo vitu ni virahisi. Nimewahi kusikia watu wengi wakisema mimi maisha yangu na Mungu ni ya kwangu, kila mtu atajua mwenyewe. Hujaelewa unachosema. Yoshua alipojua hii alisema mimi na nyumba yangu, wawe wanataka au hawataki, lazima tumtumikie Bwana, lazima tumtumikie Bwana, sitaki kujuta baadaye. Lazima wawe wanataka, kwa lazima tutamtumikia Bwana. Inapofika masuala ya kiroho, usiruhusu uchaguzi. Naomba nirudie tena, masuala mengine yote ya familia yako wape uchaguzi. Wanataka kula walinyama, sema sawa. Wanataka kula kuku, sawa. Wanataka kwenda bichi, sawa. Ikifika masuala ya kiroho, isiwe uchaguzi, yawe lazima kwenye maisha yao, lazima kwenye maisha yao, maana unawatengenezea kesho yao isiyo na maumivu kwako. Ni kosa sana. Wakristo wengi wamewapa watoto wao uchaguzi. Mnajisikia kwenda ibada leo? Hatujisikii. Haya, mimi naenda, mkiamka muangalie cha kufanya. Unahitaji maombi, ubandikwe mikono na miguu. Yaani wewe unakuja kanisani, unatengeneza wapagani nyumbani kwako, wapagani, wapagani ambao hujisikii vibaya, wanaweza wakaamka wakalala, hakuna hata neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haifanyiki. Wewe unajifungia mahali, unafunga, unaomba, unafikiri ndio maisha. Listen to me, nisikilize vizuri. Kati ya vitu unavyoweza kuwarithisha, sio magari ulionayo, sio elimu unayowapa, sio fedha ulionayo, ni maisha ya kiroho, maisha ya uchaji, ya kumjua Mungu, yenye hofu ya Mungu ndani yake, ndio hatima yao. Unaweza ukawapa kila kitu, wakikosa Mungu visiwasaidie. Mwambie mwenzako karibu shule ngumu. Mwambie tena karibu shule ngumu. Inawezekana unielewi vizuri, lakini tunazungumza kwenye hii madhabahu. Laiti Samuel angepata nafasi ya kusikia hichi unachosikia, asingeruhusu watoto wake waende walivyoenda. Eli alikuja kusema baadaye amechelewa, Mungu afanye anachojisikia, lakini amewalelea watu bora kwenye mikono yake. Naomba wazazi mnisikie, kuna wakati wa kuja kwenye hii madhabahu kwa machozi kwa ajili ya watoto wenu. Yesu aliwahi kuwaambia wanawake wa Yerusalemu, sikizeni wanawake, kwepeni kulia kwa ajili yangu, kwepeni kulia kwa ajili ya vitu vingine, ombolezeni kwa ajili ya watoto wenu. Maana kuna nyakati zinakuja ambao watu watasema ya heri tumbo lisilozaa na maziwa yasiyonyonyesha. And we are here, na tupo hapa, tupo kwenye hayo majira. Kila mzazi mwenye mtoto ana maumivu ya kwake.
Huna uhakika kama yupo salama. Nenda kwenye familia nyingi, hata ibada ya pamoja haifanyikagi. Ni familia chache zina ibada ya pamoja. Kila mtu ana maisha ya kwake, na tunafikiri ni kitu cha kawaida. Ninaomba mnisikilize, we must change. Kuna kizazi tunakiandaa, kizazi cha ushetani, kizazi ambacho hakiwezi kushika Biblia. Anajua chaneli zote kwenye TV, hajui mstari mmoja wa Biblia. Watoto ambao kabla hajamaliza kunyonya anajua simu, anajua program zote kwenye simu. Na mama usivyo na adabu unasema nimemwekea mtoto wangu game za kucheza kwenye simu. Kenyewe hata kuwa